Najua waandishi wa habari watakuwa na shauku kubwa tu. Haya, tuambie, tuambie. Leo mimi nawaambia machache sana. Machache kwa nini? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi bahati nzuri kina utaratibu mzuri sana. Husimami tu ukaanza kusema lolote, hapana. Mara zote tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwangu mimi bahati nzuri ilani hiyo haijatoka. Haijatoka bado kwa sababu huwa ni hati muhimu sana. Ni mwongozo muhimu sana kwa chama na wanachama wake. Humo ndio wanaweka sera, wanaweka mikakati, wanatoa maelekezo, wanaahidi Watanzania nini watawafanyia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa kwa sababu haijatoka, waandishi wa habari, huko mimi siendi maana sina cha kusema. Ila ninachoweza kuahidi tu, punde itakapokuwa imekamilika hiyo ilani, ikapitishwa na mkutano mkuu na ikatokea na mimi mmoja, pengine Mwenyezi Mungu kanitambua kwamba ndugu Pinda, hebu beba hilo ni mzigo ukalipeleke huko. Ikitokea hiyo, ninachoweza kusema kwa uhakika, sitashindwa kutekeleza ilani hiyo hata kidogo. Na alisema hilo kwa uhakika kwa sababu nimeona na mimi mambo mengi katika utumishi wangu. Katika watu waliobahatika sana, mimi na bahati kubwa sana. Nimefanya kazi na Mwalimu mpaka alipoacha kazi, fanya kazi na Mzee Mwinyi miaka yake 10 yote, nimefanya kazi na Mzee Mkapa miaka 10, 5 msaidizi, 5 naibu waziri. Sasa niko na Mzee Kikwete miaka karibu 8. Nikichanganya na mengine kabla sijawa chochote, tamaliza naye inshallah Mwenyezi Mungu akipenda miaka 10 yote. Hawa wamekuwa ndio viongozi vile vile wa chama hiki, na wao ndio wamekuwa wakisimamia kuongoza ilani itekelezwe namna gani. Nimejifunza mengi katika kipindi hicho, mengi tu. Lakini Mwenyezi Mungu amenibariki, nimekuwa waziri mkuu. Mimi ndio msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina uzoefu wa ilani hizo zilizotangulia zote, kwa kuona, kwa kusikia, lakini hatimaye kwa kutenda. Sasa baada ya ilani zilizotangulia, faraja ninayoweza kuisema leo mbele ya vyombo vya habari ni mambo ambayo serikali imeyafanya kwa sababu ilani imeelekeza mambo fulani fulani. Sisi ndio tulikuwa tunaitafsiri, tunaiweka sasa katika utekelezaji. Sitaki nichukulie muda mwingi kwenye eneo hilo, lakini nataka niseme mambo mawili matatu mazito. Kutokana na ilani hizi za Chama cha Mapinduzi na maelekezo yake, ndio maana Mzee Benjamin William Mkapa ndiye aliyekuwa kiongozi aliyekuja akasema chama kimeelekeza nini, kinataka tuwapeleke wapi wa Tanzania. Akasema nafikiri iko haja ya kuwa na dira ya taifa ya maendeleo. Kwa hiyo akatengeneza utaratibu, watu wakakaa, wakapata watu waliobobea kwenye eneo la maendeleo, ndiyo dira ile ikakaa ikiwa imekamilika, na ndio maana unaona inaitwa 2025, ni 2000 mpaka 2025. Sasa kama mwanzilishi aliweza kufanya alichokifanya 2005 pale, akasema sasa tumejitahidi kujenga misingi, lakini bado inahitajika kazi ya ziada. Ndio maana Mzee Kikwete alipokuja 2005 akasema sasa mradi dira ipo, kazi iliyobaki ni kuitendea haki hiyo dira. Akakaa na timu yake, ndipo tukafika sasa, akatuongoza vizuri. Kitu cha kwanza alichofikiria akasema tufufue kwanza tume ya mipango. Tume ile ndio ituongoze katika kupanga mipango yetu ya maendeleo ili kutekeleza nini? Dira ya maendeleo ya miaka 2025. Ndani ya dira ile tumeahidi kwamba ifikapo 2025 tunataka taifa hili liwe limeshafika hatua ya kuwa ni nchi ya uchumi wa kati. Akasema nataka sasa twende huko. Sasa ndani ya dira ile si rahisi kuyaona mambo yote kwa sababu ni sera za jumla. Rais huyu ndiye akasema, hebu njoni kaeni hapo. Nataka sasa tuandae mpango wa maendeleo wa miaka 15. Mpango huo tutaugawa katika miaka mitano mitano mitano. Chukua muda kidogo, lakini hatimaye tukaanza kutekeleza ule mpango. Kwa hiyo mpango wa kwanza ndani ya dira iliyokuwa imeanza 2000, mwaka 2000 ni huu sasa ambao utakamilika mwaka 2016. Ndio miaka yake mitano ya kutekeleza mpango wa maendeleo wa miaka 15 ndani ya dira ya maendeleo ya taifa. Nini kimeelekezwa? Na kilikuwa kinazingatia vile vile maelekezo ya ilani ya chama. Wakasema miaka hii mitano iwe ni miaka mitano ya kujaribu kufufua au kujenga yale mambo ambayo ni muhimu katika kuweka msingi mahali pa kuanzia kuwapeleka Watanzania kunakotakiwa. Miaka mitano imekuwa ni ya kujenga miundombinu. Na wala msidhani zile barabara zinajengwa, jitihada za kutaka kufufua bandari, kutaka kufanya reli, si kwamba ni mambo yamekuja, yako ndani ya utaratibu, ndani ya mipango ya miaka mitano. Ni miaka mitano ya kujenga miundo mbinu. Kwa hiyo ilikuwa ni mabarabara, tuangalie tufanye nini. Mzee Mkapa alikuwa ameshaanza tayari. Mzee Kikwete akaongeza kasi yake. Ndani yake kuna program sasa ya ujenzi wa barabara ambayo inatakiwa imalizike 2018. 2018 tunatakiwa sisi tuwe tumeshatandaza barabara nchi nzima kuunganisha makao makuu ya kila mkoa kwa barabara za lami. Ndio maana ukimsikia Magufuli na barabara zile, anatekeleza mpango wa miaka mitano unaotekeleza ilani ambayo ilikuwa imeweka jambo hili waziwazi.